Maureen mwanangu, amka uje kula. Tunakuita hata usikii. Sijui unafanya nini cha maana hapo kufunga mlango.
Mama, nilikuwa nataka nijisomee.
Ah, jambo jema, jikusanye hapo uje ule.
Fanikiwa kabisa.
Wewe acha tu. Alafu kuna kitu kinanitatiza, nakosa kabisa majibu.
Kitu gani tena?
Sisima toka amerudi hapigi simu, sijui kama amebadilika au amebana na familia.
Kumbe Sima familia yao ngumu sana sana, shoga yangu. Babake anaamini kwenye pesa na wala sio furaha kabisa.
Lakini shoga yangu, mapenzi haishi kwa pesa pekee.
We wasema. Alfonsi, Alfonsi. Haujambo?
Sijambo, mnaendeleaje ndugu zangu?
Tunaendelea vizuri sana tu.
Ah, nawahi kwenye interview, utakutana baadaye kidogo. Bye.
Ruby shoga yangu, macho yote yanasema.
Yaani nikimwonaga Alfonsi najihisi kama nipo karibu naye. Da, mapenzi shikamoo.
Shoga yangu, mbona mapenzi shikamoo bwana? Hebu fanya ndo kwa kina simu ukajua kitu gani kimemsibu, maana sio kwa ukimya.
Unataka kunisikiliza mume wangu? Mtoto wetu ana mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake. Hebu jaribu kumpa nafasi.
Mapenzi hayalishi familia. Halafu wewe na mwanao lenu moja, hamwachi hata hatari iliyoko mbele yake. Sitaki kusikia hizo maneno zenu za kijinga katika masikio yangu. Anachotakiwa kufahamu ni kwamba mpenzi wake kwa sasa ni kazi, sio hao wauni wa kijiweni.
Unamkosea haki yake ya msingi. Kama kujitunza amejitunza. Angetaka kufanya ujinga angeshatuletea mimba hapa nyumbani.
Achana na hiyo misemo ya wenga isiyo na maana yoyote. Ni heri aolewe bila moyo kuliko kuolewa na hao wauni wa kijiweni.
Unamfunga mtoto kama mfungwa.
Unazidi kunitia hasira. Usirudie kuniletea tena mada zenu hizo za kijinga.
Ndugu wako sielewi aise. Niko mweupe kaa poda. Fanya kweli, kavimbie kwa leo tu. Nipate chochote kitu cha kuimbia kijiweni.
Da. Kweli snitch sio mwana. Kabla zako si mnene. Unashindwa kuomba kununulie boda. Akuja kusalandia za kwetu.
Chidi, acha hizo. Mbona roho ya korosho wewe? Sio sawa mzee.
Wadogo, chukua chuma. Aso nenda katambie kwa mademu afu usiletee sabu. Oya. Utajua kwa nini nilikosea.
Poa.
Oya best loser. Sasa nenda karibu hiyo chuma uone itakavolia kuliko wewe.
Ngosha. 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 Nisikilize kwa makini. Na binti zangu wawili humo ndani, hakuna kutoka bila ruhusa yangu. Wakitoka, kazi huna, utaozea jela au nafika shingo yako hiyo.
Aga hapo bosi, nimekuelewa. Hii yani kufyekwa shingo bosi. Yani bora usanga kama magulu kule kwetu bosi, nimelinda mang'ombe 200 tena sembuse kono bosi, huku kuna mataa kabisa. Hawezi kutoka mtu bosi, wotawa wagetelo na kuhakikishia kabisa hawezi kutoka mtu.
Nasisitiza tena, fuata maagizo yangu.
Kiukweli mimi nafikiria swala la ndoa yetu. Kwani tusifunge kwa njia ya kiserikali? Kuzi kwa kuna mambo mengi, ni mwanasheria na sisi shughuli inakuwa imeisha.
Ni jambo zuri, lakini mimi nafikiria kwamba tufunge ya kanisani, kwa sababu pale Kutakuwa kuna ndugu, rafiki na jamaa. Na kama unavyojua mpenzi wangu, ndoa ni sherehe kubwa namba 2 katika maisha ya mwanadamu.
Najua. Lakini hiyo ni kuepusha gharama zisizokuwa na ulazima. Kwani tusikubaliane?
Ni sawa, lakini kuna jambo nimefikiria. Baadaye mtende kwa bro wangu, na yeye anaweza akatupa ushauri mzuri sana kuhusu ndoa yetu inaweza ikawaje. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini kitu kingine, mimi mjaribu kukaa na mdogo wako wa kiume. Simuelewi elewi. Hivi havuti bangi kweli?
Ni sawa, nitakaa naye. Lakini hebu nenda kaniandalie maji ya kuoga. Si unajua tena.
Pole.
Mayo stop. Nakuomba urudi hatua mbili nyuma.
Hivi wewe umeanza kuchanganyikiwa? Wewe kama nani unayenizuia?
Mayo, nimeambiwa na bosi asitoke mtu yoyote humu ndani. Kwa usalama wako ni bora tu karudi ndani nisije nikavunja miguu bure.
Yaani Basima, kwa nini umeamua kufanya hivi? Alafu na wewe dawa yako inachemka.